Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo mara baada ya dirisha kubwa la usajili kwa msimu wa mwaka 2026 2027 kuweza kufunguliwa tarehe 6 ya mwezi wa 7 mwaka 2026, ambapo dirisha hili linatarajiwa kufungwa tarehe 15 ya mwezi wa 8 mwaka 2026. Basi fahamu klabu ya soka ya Simba wameingia sokoni kutafuta wachezaji kutokana na mahitaji ya kocha mkuu hapa tukienda kumwongelea Steve Barker. Vile vile klabu ya soka ya Yanga wapo sokoni kutafuta wachezaji kutokana na mahitaji ya klabu hiyo, kutokana na ripoti ambayo imeweza kutolewa na makocha na wale wachezaji ambao wanakwenda kuwaacha. Sasa kama kawaida, watu wengi wanafahamu linapokuja swala la usajili, klabu ya soka ya Simba na Yanga Sports Club wamekuwa wakiingia vita ya ushindani mkubwa pindi ambapo timu fulani inapoonyesha nia ya kumtaka mchezaji fulani, basi klabu nyingine nao pia inaingia na kumfuatilia mchezaji huyo kuona rekodi zake, basi ili kuweza kuwafurahisha mashabiki. Basi kwa upande mwingine timu fulani inawini kuwa mchezaji. Sasa kwa sasa miongoni mwa mchezaji ambaye ameingiza vitani klabu na klabu ya soka Yanga Sports Club hatari kusajili wachezaji soka ya kisajili wachezaji kutokea pale Afrika Kusini. Sasa fahamu nyota ambaye kwa sasa ni miongoni mwa wachezaji bora kabisa ka ligi kuu ya pale Afrika Kusini. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anayefahamika kwa jina la Keletso Makgalwa, kwa upande mwingine kati ya Simba Sports Club dhidi ya Yanga Sports Club. Fahamu mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 29 ana uwezo mkubwa inga namba klabu ya Sekhukhune United ambayo inashiriki ligi kuu nchini Afrika Kusini. Mchezaji huyu raia wa Afrika Kusini, kwa upande mwingine alianza kucheza soka lake katika klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns na mwaka 2017, kisha 2018 akachezea Durban City, 2019 Mamelodi Sundowns, 2021 Moroka Swallows ya pale pale Afrika Kusini, mwaka 2022 akarudi Mamelodi Sundowns, huku kwa upande mwingine tunaona mwaka 2022 akajiunga na TS Galaxy ya pale pale Afrika Kusini, akarudi tena Mamelodi Sundowns 2022, na mwaka 2023 akachezea Cape Town All Star ya Afrika Kusini. Mwaka 2023 akarudi Afrika, akarudi pale pale nani katika klabu ya soka Mamelodi Sundowns. Lakini tunaona mara baada ya hapo tarehe 7 Julai 2024 akasajiliwa na Sekhukhune United ambayo amechezea kwa takriban misimu miwili. Ni miongoni mwa wachezaji hatari kweli kweli, akiwa na uwezo wa kupiga chenga na ameisaidia Sekhukhune United kumaliza katika nafasi ya tano. Wote tunafahamu ligi ya Afrika Kusini jinsi ilivyo ngumu. Sasa fahamu story mara baada ya kupata CV ya mchezaji huyu ni kwamba Yanga Sports Club ndio ambao walikuwa wa kwanza kumfuatilia winga huyu na kutuma ofa kwa mchezaji huyu, lakini sasa kutokana na ushawishi wa kocha Steve Barker, anamjua winga huyo kwa sababu mwenyewe pia amefanya kazi Afrika Kusini na ni raia wa Afrika Kusini na mchezaji mwenyewe pia ni raia wa Afrika Kusini. Sasa habari imekaje? Nasema hivi: Simba wamefikia makubaliano binafsi, personal terms, na winga wa kushoto wa Sekhukhune United Keletso Makgalwa mwenye umri wa miaka 29 kutokea Afrika Kusini. Taarifa zinaeleza kuwa pande hizo mbili tayari zimekubaliana kuhusu mshahara, bonus, sign on fee na muda wa mkataba. Inaelezwa kuwa kocha Steve Barker amehusika kwa kiasi kikubwa katika mazungumzo ya kwa sasa. Mazungumzo kati ya Simba na Sekhukhune United kuhusu ada ya uhamisho yanaendelea. Endapo klabu hizo zitafikia makubaliano, usajili huo utakamilika. Hata hivyo, Yanga Sports Club bado ipo kwenye mbio za kumsajili Makgalwa na inaendelea na mazungumzo na Sekhukhune United. Kwa hiyo tunaona Simba wao tayari wamefikia muafaka na mchezaji mwenyewe, lakini Yanga wao mara baada ya kuona mchezaji amezingua wameifuata klabu kwa sababu tunajua kuna mambo ya kimkataba. Kwa ndio hivyo mchezaji kwa sasa ananukia Kariakoo katika klabu ya soka ya Simba au Yanga Sports Club. Bwana, tuambie kwenye comment section unamshauri mchezaji huyu kuichezea klabu gani, kwa sababu mwenyewe tayari ameonyesha nia ya kutaka kuitumikia Simba. Toa maoni katika comment na tutakuja kuyasoma.